Mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Amri za Yesu ni zipi? Ndiyo maagizo haya kwamba tukaufanye mataifa kwa wanafunzi, tukahubiri kwa kila kiumbe. Kama kweli tukimpenda, tutazishika amri zake. Tutahubiri kwa watu wa kwetu, tutawasapoti wanaoenda kuhubiri mbali. Hayo ndio maagizo. Yesu akasema kama mkinipenda mtayafanya hayo. Bwana asifiwe sana. Soma tena hapo hapo 21, 14, 21. Mtu akinipenda.
Yohana 14 mstari wa 21.
Ndio.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Ndio. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika.
Yeye ndiye anipendaye.
Yeye ndiye anipendaye.
Naye anipenda atapendwa na Baba yangu,
Naye anipenda atapendwa na Baba yangu.
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yesu atajidhihirisha ukitenda yale anayokuambia. Alafu anasema na Baba yake atakupenda. Yaani utakapoanza kuwaambia watu habari za Yesu, Baba Mungu atakupenda, kwa sababu ataona unafanya maagizo yake. Bwana asifiwe sana. Naomba tumalizie. Wako watu wamepewa maagizo katika Yeremia 47 mstari wa 7, hawawezi kutulia, lakini tumewatuliza. Tumewatuliza kwa sababu hatuwasapoti. Nawezaje kutulia nikiwa nimepewa maagizo? Lakini sasa hivi kuna watendakazi wengi wametulia. Soma Yeremia 47 mstari wa 7. Usisome hiyo, andika. Sababu naona muda na wenyewe unaenda. Kuna watu wana maagizo, hao wainjilisti ambao wanasema nawezaje kutulia ikiwa nimepewa agizo? Lakini imefika mahali wametulia kwa sababu ya hali halisi ya sasa hivi. Injili ni gharama. Hamna mtu anayesapoti, hamna mtu ambaye ana sadaka maalum ya injili mpaka itangazwe. Wewe kama wewe hujawahi kuwa na mpango huo hata kwa mwaka kwamba nitoe kiasi hiki cha injili bali ya ile ya kanisa. Kwa hiyo kuna watu mmewatuliza kwa sababu wamekosa sapoti. Sasa wataendaje pasipo? Bwana tusaidie. Haleluya.